Janga ama scourge ama pandemic katika hii nchi, na hii ni mbegu ambayo ilipandwa wakati wa hayati marehemu Moi kwamba siasa itasukumwa na pesa, sio sera, na imekuwa kwamba wananchi kwa sababu ya kukosa mapato, watu kwa sababu ya kukosa ajira, watu kwa sababu ya kukosa mapato na hali ya uchumi kuendelea kudidimia na kusukuma watu wengi katika umaskini, imechangia pakubwa sana. Wanasiasa wanachukua advantage ya umaskini ya watu, wanatumia pesa shilingi 150, shilingi 200, shilingi 1000 kununua watu, kuhudhuria mikutano, kununua watu, kupiga kura. Imekuwa janga katika hii nchi na imekuwa pandemic kubwa, na ni swala ambalo linafaa liishe katika hii nchi. Kuna sheria ambayo ilitengenezwa inaitwa Election Financing Act. Election Financing Act ilikuwa kwamba iweze kupimia wanasiasa pesa ambayo watatumia katika election campaign, na hiyo Election Financing Act mpaka wa leo wabunge hawezi pitisha hiyo sheria ifanye kazi, kwa sababu hao wabunge hao hao wanatumia pesa ili wachaguliwe. Hawauzi sera, wanatumia pesa ili wachaguliwe. Kwa hivyo Election Financing Act bado ina gather dust kwa shelves pale bungeni, haiwezi pitishwa. Bali na Election Financing Act kuna sheria ingine inaitwa Electoral Offences Act. Electoral Offences Act ni sheria ambayo ilikuwa kwamba iweze kuchukulia hatua wale ambao wanahusika katika ghasia za uchaguzi ama ghasia za campaign ama ghasia za kisiasa. Hiyo Election Offences Act mpaka wa leo haijakuwa implemented, wanasiasa hawachukuliwi hatua. Kwa mfano hii mambo ambayo tumeona watu wanavamia aliyekuwa makamu wa rais Rigathi Gachagua katika kanisa, hata kanisa mahali takatifu, mahali ambapo mtu anaweza kujificha na asiweze kufuatwa, watu wanaenda kuvamia kanisa katika serikali ambayo tunaamini kwamba ni serikali ya kumcha Mungu, serikali ambayo rais mwenyewe alichaguliwa na Biblia kwa mkono, serikali ambayo tuliambiwa kwamba ni serikali teule ya Mwenyezi Mungu. Ndio chini ya hiyo serikali watu wanavamiwa, watu wanavamia kanisa. So mimi nasema kwamba hizo sheria mbili, sheria ya electoral financing na sheria ya Election Offences Act, inafaa wabunge wapitishe hizo sheria na hizo sheria zikuwe implemented ili watu wanasiasa waweze kupimiwa ni pesa ngapi mtu atatumia, kwa sababu mtu anakuja kutumia kwa mfano milioni 100 kufanya kampeni ya kutafuta ubunge, na ukipiga hesabu mshahara yake ya ubunge ya miaka 5 haitafika hata milioni 50, na anatumia milioni 100 kutafuta ubunge. Anatafuta nini? Hiyo pesa yake huyu mtu lazima hiyo pesa yake atafanya ufisadi kurudisha pesa yake.
Na mbona wananchi katika mikutano ya siasa wenyewe wasijitokeze kwenda kumsikiliza kiongozi? Je, unahisi kwamba wananchi wamekosa uzalendo ama ni kama jinsi ambavyo Joakim alivyokuwa anasema kwamba hawamwamini rais?
Nafikiri wananchi, kitu ya kwanza nilisema ni kwamba kwa sababu ya umaskini na hali mbaya ya uchumi, wananchi wengi wanakuwa tempted kuchukua hiyo pesa. Hata wewe kweli ukiwa na njaa kabisa, hiyo shilingi 200 huwezi wacha, kwa sababu itanunulia watoto wako unga mfuko moja siku moja. Ni kwa sababu ya umaskini. Na niseme kwamba ili tubadilishe hii nchi, ni lazima tufike mahali kwamba wananchi hata japo watachukua pesa, But huyo mtu ambaye wanakula pesa yake wasimpigie kura. Kwanza mtu ambaye anapeana pesa ili achaguliwe, that is a bad leader. That is the first sign that this is not a leader. Huyo mtu inafaa akataliwe na wananchi. Huyo mtu kama huyo kula pesa yake, kwa sababu wananchi hawezi kosa kukula hiyo pesa. Watakula tu, watakula pesa. Lakini kitu ya maana ni kwamba, kwa mfano, unaona rais alipoenda huku kwa mlima, ile pesa rais ametumia kwa mlima kuzunguka huku ni mamilioni ya pesa, mamilioni, na ni ushuru yetu, taxes zetu ambazo ametumia. Mimi nimeona watu katika hizo mikutano, niliona mtu anajiweka video TikTok, mtu amebeba vibunda ya pesa hivi kwa TikTok. So ni pesa mingi sana ambayo imetumia. Na ni kwa nini pesa mingi rais ametumia pesa mingi sana hivyo? Ni kwa sababu rais anataka kuwahadaa watu wampigie kura, hataki kutumia sera, anatumia pesa.
Naam, wacha nisikilize kutoka upande huu mwingine. Kaka, labda utueleze majina yako mawili na utueleze labda athari ambayo inaweza ikatokana na hili swala la kuwasafirisha watu kutoka kaunti moja